Amjambo tena nyinyi ambao mnaendelea kufuata Isheja TV. Leo tunampokea Nzanzu Makasi, anakuwa ni msanii wa muziki katika North Kivu Province, anaimba muziki kubwa na ni msanii ambaye anajulikana katika eneo ya kaskazini ya DRC. Huyu alikuwa katika jela tangu miezi 10 sasa na ameachiliwa, na leo aliweza kutupatia interview naye. Acha tumsikilize namna anapoongea akishatoka kwenye jela. Amjambo,
Jambo bwana journalist.
tuambie Nzanzu Makasi, unakuwa nani artiste musicien na ulikuwa umefungiwa, kwa sasa umefunguliwa. Je, unasikia namna gani?
Ninasema ninajisikia jiji alisoma droit gisi inapashwa kuwa. Juu ya jiji wa kwanza alinicondamner miaka 2 ya kifungo. Nikakatala ile miaka, nasema mimi ndafungiwa namna gani? Na nilikuwa natetea, nilikuwa naongea vitu viko napitikana kwetu. Nikafanya nye wanaita nika interjeter appel kusudi wanipatie jiji wa juu. Njo jiji wa juu njo vile anasema jiji wa kwanza alifanya makosa, jiji wa pili anakuwaka juu ya kutengeneza makosa yenye jiji wa kwanza alifanya. Jiji wa pili alitengeneza ile makosa na akanitosha ku prison.
Na ulikuwa unamaliza masiku ngapi humo?
Bon, nilikuwa nimefanya miezi 10 ku prison, kisha miezi 10 njo hii nimetoka. Malgré napoteza zile miezi zote, ile siku zote. Bo, si regrette kitu, leo inakuwa victoire juu ya nimefika nchi na nitaendelesha guerre ama combat yenyewe nilikuwa nafanya.
Kuna wale ambao hawakujui, unaweza watambulisha Nzanzu Makasi, unakuwa unafanya kazi gani na unaishi wapi, na kabla ufungiwe ulikuwa unafanya nini?
Bo, mie niko Nzanzu Makasi, artiste révolutionnaire. Mbele nifungiwe nilikuwa nafanya kazi ya driver, nilikuwa chauffeur. Sasa kupitikana na mambo niko napitikana kwetu ilinituma nianje ongea mambo fulani fulani kupitia nyimbo. Njo vile nilimbaka nyimbo yenye ilikuwa naitiwa Pas de Président. Ni kusema hakuna rais ndani ya Kongo. Njo vile walinifunga na nikakia patikana Goma vile, lakini nilikuwa naishi Kampala.
Na kazi yako ulikuwa unaifanyia wapi?
Nilikuwa naifanyizia Kampala pale.
Uimbaji wako ilikuwa Kampala tu?
Ndio nilikuwa naimba Kampala. Nikusema naikala Kampala juu ya kazi. Na ile kama nilikuwa nafanya uimbaji ilikuwa tu nilikuwa naifanyia Kampala. Siku moja moja nilikuwa nakuya Beni, ama vile saa gisi walinikamata nilikuwa na show ama concert Kasindi. Pale Kasindi kokotea Kongo ndio walinikamatia pale.
Na kwa sasa umefunguliwa, mipangilio yako ni nini?
Mipangilio ni ile ile, tutaendelesha vita juu ya hatutaitika watu waendelee kukufa, watu waendelee kuchinjwa sawa nyama. Hatutaitika ile ikwe mambo yenyewe itapitikana ndani ya Kongo yetu. Hatutaitika hata kama nyimbo yetu haitasikilikana, lakini afadhali na tumesema juu ya ninakumbuka kulikuwa leader moja, kulikuwa mwimbaji moja alisema, alikuwa anaitiwa kwa jina Bob Marley, alisemaka nyimbo inaweza badilisha kila kitu, inabakia tu wewe uimbe ile nyimbo kwa mara na mara, watu watasikia ile nyimbo na kila kitu itabadilika. Na mimi naamini ile nyimbo inaweza badilisha. Ndio maana mie kila siku ama kila siku wakati usiku inaingia, ninachunguza nasema hii mambo ni kawaida kweli, bachinje mtu sawa nyama, bachinje mama, mtoto abakie juu yake, inawezekana kweli? Hapana, afadhali niseme juu ya frasi nasema qui vit le mal ça dénonce le mal est complice du mal. Na mie sitaki kesho mtoto wangu aseme sasa baba, hii mambo ilikuwa kanapitikana, wewe ulikuwa kawapi? Afadhali mie niseme.
Wewe unadhani ukiimba, wakati unaimba unachangia kwa kuleta amani?
Ndio, ninasaidia kila vema, ninasaidia kwa kubadilisha bila tu kuleta amani, nasaidia kwanza kuleta mind, ni kusema kusaidia watu waweze kuchunguza, waweze kuchunguza. Unaona vile mwimbaji iko sawa jogo. Jogo wakati ina wiki inamaanisha usiku inakucha. Sasa na sio waimbaji ni vile. Tuko majogo ni kusema tuko kuambia watu tunasema danger iko, kuko hatari, mfungule macho, tujipiganie. Ile njo mwimbaji.
Wewe kwa sasa umetoka, utacha imba, mutaendelea?
Mimi ndaendelea kuimba, sitaacha.
Juu ya mambo yenyewe iko napitikana kwetu hii Aisha. Niko vile na niko na nyimbo yenye nimeimba, niliimba jana ku studio, haijaisha bado, lakini itakuwa leo.
Inakuwa na titre gani?
Iko na titre Justice Revient, iko ya French, iko ya français. Justice Revient ni kusema justice rudi kwetu, juu ya hakuna français inasemaka la justice peut élever une nation, na njo vile tunaomba kwanza justice ikuye juu ya amani vile ikale.
Umefungiwa miezi 10 na umefunguliwa. Tunajua kuna washabiki wako ambao wamekuombea, wengine wamekutumia ujumbe ya pole. Twambie, unawaambia nini sasa hivi ambapo umetoka kwenye jela?
Ninawaambia sawa gisi vile leader wangu ama Thomas Sankara alikuwa anasema la patrie ou la mort nous vaincrons. Tutaendelesha vita ndaendelea kusema kitu, ndawaomba tu waendelee kutushika mkono. Kungali ndugu yangu vile mwenye angali kwa prison wanamwita Delcat Idengo, tunamsubiri siku ya 27, kusema le 27, le 27 itakuwa siku ya tano hii ya kesho, mwezi wa tano hii tunachunga jugement yake. Mie ningali Goma, wakati atafunguliwa ndio tutaweza kurudia Beni na Butembo kusudi twende endelea kusema tena. Lakini songs yangu ile nyimbo yangu itakuwa disponible leo ambayo inaitiwa Justice Revient. Yengine ndaimba leo inaitiwa Président Voyageur.
Unaweza huenda wengine wanasema uko mwimbaji lakini hawajasikia sauti yako, unaweza hata ili minutes ili wajue katika hiyo manyimbo ya nyimbo zimepita kidogo.
Na pays Congo, pas de président, pas de gouvernement, ce sont des voyous. Balingi kaka lokumu tango population ezobomama na miso na bango. Quelle sorte de gouvernement?
Na hiyo nyimbo ya mpya ambayo umesema Justice.
Justice revient pour que ton peuple attire profit. Na ambia tena washabiki wote wenyewe walikuwa natuombea kwa prison, wenyewe walikuwa natusukumia maujumbe, ninasema hii vita haiko yetu sie peke, population yote ijitie ndani. Kungali Delcat Idengo mbali angali ndani ya gereza. Siku ya tano niko siri vile atakuwa nje. Asante sana.
Asante. Naam, nawashukuru nyinyi nyote ambao mmefuata Isheja TV. Leo tulikuwa na maongezi na msanii mkubwa Bwana Nzanzu Makasi ambaye ni msanii ambaye anajulikana maarufu sana Goma, Butembo, Beni na katika miji nyingine. Huyu alikuwa akiongelea kufungwa kwake na namna ametoka. Asante.